Nzai. Asante. Mungu anasema mwisho wake umefika na kutolea unabii. Huyu anayekupinga kibiashara ameenda kwa mganga, jina lake anaitwa Katana, sehemu za Kilifi, na akaamua kuharibu maisha yako na nyumba yako ili kati yako na mzee wako mkose kuelewana. Na anasema pesa na usaidizi unatoka kwa mzee wako. Ameamua kuachilia roho mzee kukuacha, atoke mzee bila sababu na aende. Mzee huyu anaitwa Katana amehusika kuharibu maisha yako. Yule mzee anayekupiga vita vya kibiashara, muda wake unaenda kuisha, kwa maana nimekutabiria hii na nimemtaja mahali yupo kwa jina lake. Yesu anaenda kurudisha maisha yako. Huyo mtu anaenda kuanguka chini na aibu inaenda kumpata. Baada ya siku 21 utaona huyo mtu akiwa chini na atakuacha kwa amani. Yesu anazungumza na wewe, ndiyo maana nimekupa utabiri huu. Nenda hapo mbele, nitaomba na wewe. Na ni mambo ambao nikiamua sitayakataa leo yataleta madhara, yataleta madhara katika boma lenu. Kama sitayakataa leo, kuna muda yatakuja kuleta madhara. Baada ya babako kufa, kuna mbuzi alikuwa achinjwe. Ni siri ya ndani ninakufunulia, siri iliyofichika. Babako alipokufa, kuna mbuzi alikuwa achinje. Akasema baada ya kufa, after 35 years akiwa kaburini, atakuwa reborn, atazaliwa tena. Najua unashangaa atazaliwa namna gani? Anasema atazaliwa kati ya wana wa watoto wenu. Umoja wa watoto wenu atazaliwa ndani yake baada ya miaka 35. Atakuwa reborn tena. Na baada ya kuwa reborn atakuja kuitesa familia. Atachukua mmoja baada ya mwingine kwa kifo, na ataanza na mtu ambaye aliyefungua tumbo kizazi chenu, your firstborn. Hata saa hii tunavyoongea, kuna spirit zinaandama ndugu yako katika ulimwengu wa roho, but after 35 your father atakuwa reborn tena, kwa sababu ushirikina alikuwa na ufanya, anataka uzaliwe katika boma hili. Oh my God! Na akiingia tu ataanza kuchukua mmoja baada ya mwingine. Hii yote Mungu anahitaji kuyamaliza katika boma lenu. Kuna mbuzi alikuwa chinje. Ni siri na kufunulia. Hata mpigie mamako simu jioni ya leo umwambie hiyo mambo. Kuna mbuzi alikuwa achinje na akasema, kwa sababu nimeshikwa na ugonjwa nitakuwa reborn tena after 535 years na nitarudi. Nikirudi sitakuwa na huruma. Hapo ndipo utaanza kuhesabiwa mauti katika boma lenu. Kama mkianza kuzika mwezi wa 8, mtaanza kuzika mwezi wa 8 watu wenu wote, na hapo ndipo kibao kitageuka kwa wanadamu.
Wakisema nyinyi mliingia kwa chama cha madevil worshiper, lakini hawajui kuwa mnakuliwa na baba yenu baada ya kuzaliwa tena. Hichi kizazi mahali ambapo babako anataka kuingia, ninaenda kumcancel na nimwambie aishi makaburini, kwa maana hakuna ushirika na watu walio hai. Na atakuja na anasema atakuja, nami naenda kumkataa jioni ya leo. Nenda kwa madhabahu pale. Before nyinyi mupatikane, mama, ninakufunulia siri hii. Before nyinyi mzaliwe, mlizaliwa kwa madhabahu ya uchawi. Mamako alienda kutafuta ujauzito kwa mganga. Nalipoenda kwa mganga, mlipatikana mkazaliwa. Alitoa kuku akaichinja na kamwaga damu chini, na akaamua anene mambo kadha ambayo yatakuwa ndani ya mwili wake milele na milele. Na hiyo siri mama yenu hajawahi wafunulia. Maneno aliambiwa ayanene kwa siri. Muulize leo, pigie simu leo jioni kama ako na simu. Mwambie mamako afunue yale maneno aliambiwa na mganga, aliyaweka sirini moyoni. Na akiyatoa, damu inayotakikana kumwagika katika boma lenu, katika roho ya kupigana vita, Mungu anasema ataitoa. Ataitoa. Kuna siri mamako mzazi ako nayo katika roho yake. Umpigie simu jioni ya leo, muulize mama, ulipoenda kwa mganga kuna maneno ulipewa ya siri na mganga, na muda atayanena, atakao kuambia tu, atakapokuambia tu, boma litakuwa delivered. Zile baraka zilikuwa zije zitaanza kuja, na kama hazitakuja, kama hataweza kunena na kusema yale aliyoapishwa na mganga aseme, asipowaambia, kuna roho ya kumwagika damu katika boma hii. Ni mambo ambayo hayastahili nikwambie, lakini nitakukomboa siku ya leo. Lakini baada ya wewe kutoka hapa, mpigie, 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 mpigie mamako simu, umueleze maneno haya, na ataweza. Wakati atakapoyatoa tu, hapo ndipo boma lenu litafunguliwa. Hapo ndipo Bwana anavyosema. Nenda pale mbele ya madhabahu. Zilivosaka ya Masihi alihusika kuua na kutolea ujumbe huu. Alihusika kuua. Ijapokuwa alihusika kuua, aliua ili apate faida, na akaamua kutuma roho ya kifo kwa wazaliwa waliozaliwa tumbo moja. Jesus. Unamuita mjomba, baba mdogo, baba mkubwa, na kufunulia siri hii, sifichi chochote, ili nihakikishe boma lenu limeachiliwa. Aliua ili afaidike. Oh God. Na babako akafa. Na before afe, kama maneno haya unayakumbuka, alikutumana. Alisema anahitaji kukuona. Kuna mambo alikuwa anataka kuconfess babako, lakini hakuweza, akafa. Aliyefanya hivi ni ndugu yake, mzaliwa tumbo moja na yeye. Amemuua afaidike. Hii siri naitopoa.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo maana mnateseka. Kuna mahali mamako alienda kwa pango fulani, na walipokuwa huko kwa pango kuna nyama walikula. Umuulize mamako atakwambia. Leo ninaweka vitu vyote wazi ili watu wakombolewe. Boma likombolewe, boma likombolewe. Kuna vitu alienda kwa pango na kuna kuchinja walichinja. Ijapokuwa ukimuuliza atakuwa mkali kukuambia, atakuwa mkali kwa maneno utakaomuuliza, lakini mwisho wake atakuuliza kwa sababu ya maneno uliyomwambia itamsumbua roho yake. Atakuuliza hii maneno ulipata wapi? Usimfiche, mwambie mtumishi wa Mungu ndiye aliyeniambia. Wakati atakiri aseme kweli nilikula nyama zile, kuna kitu, kuna mnyama, kuna mnyama, kuna mnyama, kuna mnyama. Utamsikia tu kwa ukoo wenu, mnyama wowote kwa ukoo wenu atakufa. Mnyama wowote kwa ukoo, iwe ni kwa makazini yako, iwe ni kwa wajomba zako, kuna mnyama atakufa, na baada ya kufa nyinyi mtakuwa delivered, kwa sababu atakuwa amekwisha nena ukweli, na akisema tu mtafunguliwa, mtafunguliwa, mtafunguliwa. Nenda kwa madhabahu. Zelio kara anta ya mazina ya za. Nani anaitwa hivyo? Brother yako mdogo, last born. Kuna watu wanamtafuta wamue na yeye hajajua. Umesema anaitwa nani? Dandras. Dandras. Dandayas. Roho wa Mungu umesema kuna ndugu yake ako na rasta kwa boma hili, na amesema ni ndugu yao mdogo anatafutwa kuuawa. Kuna watu wamemtengenezea njama. Nikiwa Mombasa naenda kucommand hao watu wanaotafuta roho yake wakamatwe wote na kijana aachwe huru. Kati ya hao vijana kuna mmoja anaitwa Joseph. Joseph. Kwanza huyo ndiye anatengeneza njaa na wanajifanya ni marafiki. Ninaenda kucommand as a prophet of God. Your brother, he will not die. Your brother, he will not die. Your brother kanisa will not die. Na hao waliopanga hivyo, wao ndio wataangamia kwa jina la Yesu. Nenda kwa madhabahu. Zori vasaka ya ma. Ay, my God. Oh my God. Imagine mtu wa boma lenu. Imagine mtu wa boma na unampatia jina la heshima akufanyie hivi. Najua unashindwa kuelewa nataka kukwambia nini, lakini Holy Spirit amelia kwa sababu ya roho yako, kwa maana mahali upo haungeweza kujitoa, na ameharibu kazi yako, ameharibu nyota yako.
Alipojua na alipoona maendeleo yameanza kuonekana kwako, alichukua kalamu akaandika majina yako. Alipomaliza kuandika majina, alichukua kinyesi cha kuku akaweka juu ya yale majina ambao ni majina yako. Baada ya kuandika, akakunja kale karatasi. Baada ya kukunja kale karatasi, alikutia ndani ya chupa ya dawa, na ile chupa ya dawa akaikojolea. Baada ya kuikojolea, akazika chini ya ardhi. Akasema maisha yako kuanzia sasa yamekwisha. Akasema maisha yako yatakuwa kama kinyesi kiliyokojolewa. Maana yake hautaonekana mtu wa maana katika maisha ya familia na maisha yako. Chochote mtakuwa nacho, chochote mutakuwa nacho kitakwisha. Na ameanza na wewe, na ni mtu wa familia, mtu wa boma. Nataka niongee kama nabii kwa ishara juu yake. Saini ya kwanza, atalia mgongo na atalia miguu, na atashikwa na ugonjwa wa ubaridi na mafua yasiyokwisha. Na kama ataweza kukufungua, hata kama ni mtu wenu atakufa, kwa sababu yale aliyokufanyia si mambo yanayofaa kwa maisha. Na akachukua shilingi 20 akaichanganya na ile mavi ya kuku na ule mkojo, akasema pesa yoyote utakao unapata haitawahi kukufaidisha. Utaishi maisha ya shida mpaka kufa kwako. Sahi kile kinaonekana kinaenda kuisha, hakitaisha, kwa maana Mungu amefunua siri hii na anaenda kukuokoa. Na muda usiokuwa mbali, huyo mtu anaenda kufa, anaenda kufa, anaenda kufa, ili wewe ufunguliwe. Mkono wako nimerudisha kinachofaa kuwa kwako. Nenda kwa madhabahu. Zori basaka ya maana lezokanta kanda ya moria kanto ebozia. Hautadhulumiwa. Nishike mikono yote. Hautadhulumiwa. Kuna roho ya dhuluma kwa maisha yako. Mungu ananiambia nataka kukutolea hii roho ya dhuluma kwa maisha yako, na Yesu ataitoa kwa maana anakupenda, na kile utaanzisha sasa kitafanikiwa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa sababu roho ya kudhulumiwa inaenda kukuondokea. Yesu atarudisha kilicho chako kwa mikono yako. Nenda kule mbele. Vonima anda ya memoria. Huo ujumbe ni wako. Huo ujumbe ni wako. Huo ujumbe ni wako. Kuna mbuzi zilikuwa zinatakikana kutolewa, ambazo ni mbuzi mbili za kike, na zilikuwa zitolewe na babako, lakini zile mbuzi hakutoa, akafa.
Hizi mbuzi za kike zilikuwa zinasimama kwa boma mbili, two family, kwa boma mbili zilikuwa zinasimamia huko. Kuna boma ingine na boma ingine ambako babako alikuwa nayo. Na hizi mbuzi kwa sababu hazikutolewa, zimefunga wasichana wote wa boma lenu kwa maisha ya kuwa ndani ya ndoa. Hata hii pasta uko kwa ndoa, lakini itaiombea kwa sababu adui anasimama kuimaliza. Hizi mbuzi utaenda ulizia kama vile uliulizia kingine nilikwambia, zilikuwa zitolewe na babako mbuzi mbili. Nafunua siri ya ndani. Jehova, Jehova. Na wakati hazikutolewa, zimeachilia hiyo roho ya kutokuoleka kwa wasichana, na ikaachilia spirits ya HIV, ugonjwa wa ukimwi. Kuna mbegu kama hiyo ilikufia kwa ardhi, na kama hujaijua utaiulizia habari yake. Hizo mbegu mbili, mbuzi mbili, nataka leo baada ya kumalizana na wewe pia na utaenda pale kwa madhabahu niweze kuvunja hayo maagano kama vile Roho wa Mungu anavyoniongoza. Zando ya Malakante. Yes. Kantai hosi karozaka yantai. Wewe. Haleluya. Taraboziki yanta. Naifesianda. Kantaya boboria. Kuna mambo nataka uende umuulize mamako, na wakati atakwambia nyumba yako itafunguliwa na ndugu zako wengine na dada zako wengine. Mamako akiwa msichana na dada zake waliitwa pamoja kama familia kwa boma lao, na wakati waliweza kukalishwa chini, kuna maneno yalitoka kwa kinywa cha mzazi. Akaambia, watoto wangu, nataka mkae mshirikiane pamoja na muwe na uhusiano mwema kama familia, na ukiona mwenzako ako chini, jaribu kumsaidia ainuke juu. Maneno yaliyozungumzwa hawakuyafuatilia. Kile kilichofuata katika vinywa vyao ni kuanza kutupiana vita na maneno makali wao kwa wao, na mbegu ile imezaliwa kwenu. Hata saa hii ukiwa na mke, kuna vita vitakuwa vinafanyika kwa nyumba. Hata dada zako wakiolewa, kuna vita vitakuwa vinaanza kwa nyumba. Nataka kupitia wewe, na baada ya kuongea na mzazi wako, hizi vitu vitakwisha na hayo madhabahu yataondoka, na nyinyi mtapata amani mlio watoto katika maisha yenu, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kwa madhabahu. Kuja kijana, njoo. I want you to stand for your sister. Livozaka yantaya bobozaya. Where are your sister? Ako wapi? Ukitoka hapo ukifika nyumbani, kaa naye chini umwambie maneno haya. Kuna maisha Yanaenda kumpata mpaka atajuta kuzaliwa kwake, kwa sababu chochote atakuwa anajaribu kufanya hakitafanyika. Lakini pale aliweza kwenda kwa ndoa, ile boma alipata mtoto, kuna mtu hakumtaka pale, na akaamua kutamka mabaya juu yake kama laana. Na saa hii dada yenu hawezi jiweka wazi kwenu, lakini kuna mambo mazito anayapitia mwenyewe kwa siri. Nendo mwambie Roho wa Mungu amemuona na anataka kumkomboa na kumtoa kwa hiyo shida. Amekuwa akijiuliza, masomo yangu yamekuwa bure, ni kwa nini ninaelekea haya maisha? Alikuwa aende kubaki fukara hohe hahe bila hata kitu hata moja. But through wewe, God will deliver your sister in Jesus name. Ukifika nyumbani, Roho wa Mungu amemuona kupitia wewe. Amejiuliza maswali mengi sana na ni siri kwake. Imebidi nikwambie ili ukae na yeye chini. Ni siri. Anajiuliza kwa nini maisha yangu yako hivi. Kuna mtu alitamka mabaya kwake kule ambako alizaa mtoto wake. Hiyo laana inatawala na Yesu anahitaji kuiondoa. Nenda kwa madhabahu. Mzee yuko wapi? Nataka umkomboe mzee wako. Kuna agano kwa jina lake, jina aliyopewa. Kuna agano ndani yake, na hili jina limezuia baraka zake. Na umwambie Mungu anamwamurisha atafute sadaka, avunje madhabahu ya jina, ndiyo milango yake ifunguke. Na kama hatafanya hivyo, hata nyinyi kuishi kwa ndoa kwa amani itakuwa tatizo. Mwambie avunje madhabahu ya jina aliyoitwa, na aende achunguze huyu mtu. Alikuwa mtu ambaye hakuwa na maendeleo kwa maisha, na kila alikuwa anapata kinuka, anaboromoka na kuisha. Ni siri nimekuibia because wewe ni mke wake. Nendo mwambie hayo maneno, panahitajika asimame na Mungu kwa kuvunja madhabahu na kulitakasa jina lake. Nenda kwa madhabahu. Zoriva sakayant ai bozi ma anta ya boboria sayantai kotai borikanta Jehova. Kuja. Babako kwa nyumbani. Kuna mambo nataka nikuambie, utamuuliza. Mwaka wa 1981. 1981 ilikuwa mwezi wa 8 huenda kumalizikia. 1981 mwezi wa 8 ulikuwa unaenda kumalizikia. Kuna kitu kilifanyika kwake na yeye hakuchukua kama ni kawaida, because kuna hali iliingia kwa mwili wake akawa hajihisi vizuri, alafu hiyo kitu baadaye ikapotea. 1981 mwezi wa 8 mwisho mwisho. Fuata my point. Kuna hali ilimpata kwa mwili, then hiyo kitu ikaisha na akawa sawa.
Kuna kitu iliingia ndani yake siku hiyo, but haku understand, ambapo sahi inachangia nyinyi kuishi maisha mabaya, maisha ya shida, maisha ya ufukara. Sijui maisha ya boma lenu, lakini maisha iko pale si maisha mazuri. In 1981 mwezi wa 8, umpigie simu. Kuna kitu, kuna hali ilimuingia na baadaye ikaisha. Na hiyo hali kumpata, alikuwa ametoka kwa boma ya rafiki yake. Kumbe ule rafiki yake aliharibu maisha yake. Ndio maana hawa watoto wote wanaishi maisha ya kifungo. Yule aliyefunga muulize na atakwambia kuna mahali alienda kwa rafiki, baada ya kutoka alianza kusikia hali ya mwili haiko sawa. Na kama hataogopa kukuambia, atakwambia. Na wakati atakueleza hizi vitu vinaenda kuisha leo, usiogope kumuuliza, muulize. Na akiwa na roho atakueleza, kwa sababu ni vitu anavijua niliyokueleza zinachangia maisha mabaya. Ndio, sawa sawa, kuja hapo mbele. Loko rabakanta ya mamoza taibozi. Jehova liakantaya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe. Kwenye ishara kuu kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Kuja, kuja, simama hapa. Kuna tarehe nitakupatia. Wakati nilipokuwa naabudu, Mungu amenituma katika boma lenu. Wakati umefika sasa, vitu vilivyopandwa ving'olewe. Vitu viliwekwa na wachawi katika boma lenu. Mungu ananiambia atanituma pale. Usiniambie ziko wapi, lakini Roho wa Mungu atanionyesha kule ziko. Na Mungu ananiambia baada ya mimi kuzitoa, kuna watu walihusika kwa madhabahu hayo kwa kifo cha baba yenu, na katika hayo madhabahu yalisimama kuwafunga mubaki maskini hohehahe, mukufie kwa shida na kwa ufukara. Kitu hiki nakufunulia, umwambie mamako mzazi, pasta atakuja hapo nyumbani na ameniambia atanipatia tarehe.
Na nitaenda na wewe niliyepanda ujumbe huu ndani yako. Wewe ndiye nitasafiri na wewe, tuende tukang'oe huo uchawi uliopandwa katika boma lenu. Kuna vitu vya kushangaza, kuna pembe za wanyama, kuna kucha za wanadamu, kuna damu iko ndani ya chupa, kuna nyungu ya black lakini imepasuka. Vitu nyingi vimewekwa ndani ya hii boma. Mungu atanielekeza popote zipo nizing'oe, na boma lenu litafunguliwa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Simama hapo kwa madhabahu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu sana, Yesu, umeinuliwa juu sana. Nyanyako ako wapi? Nyanyako ako nyumbani. Nenda muulize nyanyako. Kuna kitu, kuna mtoto alimwambia mfanyie kitu fulani. Katika watoto kuna mtoto alimwambia amfanyie kitu fulani, na huyo mtoto mpaka saa hii hajafanya, na atakwambia ni nani. Na baada ya kukwambia ni nani, uongee na yeye, mwambie mfanyie nyanyako vile anavyotaka, kwa sababu wakati nyanya ataingia kwa kaburi, huyo mtu atateseka sana. Kuna jambo alimwambia nyanyako, alimwambia nataka unifanyie hivi, mpaka saa hii hajafanya. Ukimuuliza nyanyako hatakuficha, atakwambia ni nani, na baadaye utampigia simu mwambie afanye, kwa maana ujumbe wake ulitoka kanisani, na kama hatafanya, nyanya wakati atafunga jicho, maisha yake yatakuwa mabaya. Nenda kwa madhabahu.
Niko neno wapatanisha kwa wapendwa hawa. Ndio maana baba yangu nikasema sitaki kuenda kimwili, kwa maana kama ni mwili ningetolea kila.